Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 ni siku ambayo Harmonize alitoa ngoma ambayo amemshirikisha msanii wake ambaye yuko katika lebo yake ya Konde Music Worldwide, ambaye si mwingine bali ni anakwenda kwa jina la Ibra. Sasa Ibra ni kwamba amefanya kazi na Harmonize ambapo ngoma hiyo inakwenda kwa jina la One Night Stand ambayo imetoka tarehe 12 mwezi Mei mwaka huu hapa 2020, ambayo hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zipo katika EP extended play ya msanii huyo mpya kabisa katika lebo ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize, yani Ibra. So ni kwamba ngoma hiyo bwana imepokelewa vizuri na kwa sasa hivi ni takriban wiki sasa na imesha kamata trending tab ya YouTube namba 1. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba leo masaa machache tu yaliyopita, kama unavyofahamu ni kwamba pia Diamond Platnumz alitangulia kutoa msanii katika lebo yake hiyo ya Wasafi, ambapo msanii huyo anakwenda kwa jina la Zuchu. Zuchu naye pia alitangulia kwa kutoa albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la I Am Zuchu. Wakati huo huku pia Ibra alivyokuja kutoa sorry, sio album, ni EP yake ambayo inakwenda kwa jina la I Am Zuchu. Na pia huku upande wa pili ni kwamba Ibra naye alitoa EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Steps. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba katika ngoma hizo ambazo zimetoka huku na huku ni kwamba sasa kuna ngoma ambazo zimefuatana. Ni kwamba ikiwa Harmonize ngoma yake ina ngoma aliyofanya Harmonize na Ibra ina takriban siku 7 hivi, yani kama wiki moja, ambapo imepostiwa katika ukurasa wa YouTube wa katika page ya Harmonize. Na upande huu wa pili ni kwamba Zuchu yeye alitoa kazi hivi karibuni tu na yeye pia ambayo ina siku 5 tu, ambayo yenyewe imepostiwa katika page ya katika channel ya YouTube ya Zuchu yeye mwenyewe, ambapo katika channel hiyo ya Zuchu ambayo sasa hivi tayari ina subscribers zaidi ya 100,000, wakati upande wa Ibra yeye bado channel yake haijatengamaa na channel ya Harmonize ina subscribers zaidi ya 1,600,000. So ni kwamba ngoma ile ya ambayo amefanya Ibra na Harmonize imefanikiwa kupostiwa au imewekwa katika page ya katika YouTube channel ya Harmonize. So lakini ngoma ni ya Ibra, ambapo pale kwa sababu ukiangalia title ni kwamba ni Ibra featuring Harmonize One Night Stand. Na huku kwa upande wa pili Zuchu yeye yuko peke yake katika hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Nisamehe. So ni kwamba sasa kitu ambacho kimetokea katika hii issue ya hizi ngoma hizi mbili ambazo zimetoka hivi karibuni ni kwamba watu walikuwa kwa sababu ngoma ya Ibra na Harmonize ilitangulia na ngoma ya Zuchu ikaja ikafuata. Kitu kilichotokea ni kweli kimeshangaza watu wengi sana, kimeleta maneno mengi mno, na hata yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz ametoa maneno fulani hivi, yani amedondosha dongo, amewasema vibaya upande wa pili wa Konde Music Worldwide. So ni kwamba ngoma ya Zuchu bwana Nisamehe imetake over ikiwa na siku 5 tu tokea itolewe. Wakati huo ngoma ya One Night Stand ya Ibra featuring Harmonize ikiwa ilikuwa namba 1 imeshushwa na Zuchu, sasa hivi iko namba 2 on trending tab ya YouTube pale hapa kwa upande huu wa Tanzania. So kitu hicho bwana ni kwamba kimegusa watu wengi sana. Watu wameanza kuzungumza mambo mengi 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 sana kuhusiana na kitu hicho ambacho kimetokea kwamba Zuchu amemtake over Harmonize, yani amemtake over Ibra, kwa sababu kumekuwa na ushindani kati ya Ibra ambaye ni msanii wa Konde Music Worldwide ambaye yuko chini ya Harmonize na msanii mpya pale WCB Wasafi ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu ambaye yeye yuko chini ya Diamond Platnumz. So ukitazama hapa bwana pande hizi mbili ni kwamba kama vile kinachofanyika huku kinajibiwa huku, lakini kwa hili hapa inaonyesha kabisa kwamba ni wazi, ni dhahiri shahiri kwamba hapa bwana kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba Zuchu amemzidi kidogo Ibra katika swala zima la ngoma hii, ngoma zao. Yani kwa sasa hivi mtu ambaye anakubalika zaidi au mtu ambaye msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kwa sasa hivi kati ya Zuchu na Ibra ni Zuchu. So na pia vile vile pia imeleta aibu kidogo kwa upande wa pili wa Harmonize, kwa sababu ngoma ya Ibra ya One Night Stand featuring Harmonize ni kwamba ameshirikishwa, yani mtu na bosi wake, yani wako ndani ya track moja, yani Harmonize na Ibra wako ndani ya track moja, lakini wametolewa on trending tab pale namba 1 na Na msanii ambaye amekuja tu ni upcoming artist ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu kutoka WCB. So hii hapa inategemea, inatokana na pia vile vile promo ambayo inapata ngoma hiyo kutoka kwake Diamond Platnumz yeye mwenyewe Simba. So lakini kwenye upande wa views bado, japokuwa ngoma ya Harmonize ilitangulia siku 7 kabla, na alafu ikaja hii hapa ya Zuchu imekuja ni siku 5 ambazo zimepita. So ni kwamba Zuchu ngoma yake ina views ikiwa namba 1 sasa hivi katika trending tab ya Tanzania ikiwa na views zaidi ya 741,000, wakati ngoma ya Ibra featuring Harmonize ina views 1,900,000. So ni kwamba ngoma hii bwana imepostiwa katika channel ya Harmonize, ndio maana imesogea namna hii, na pia lakini Zuchu yeye huku yeye akiwa na subscriber wake wale wale wachache, lakini amehit namba 1 on trending kutokana na promotion ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bwana, hili swala halikuishia hapa. Hili swala halikuishia hapa. Kwa sasa hivi ni kwamba katika peji za mitandao kama kule Instagram ni kwamba kumechafuka kwa sasa hivi, watu wanadondosha maneno kidogo kwenda kwa upande huo wa Harmonize, lakini pia vile vile Simba naye Diamond Platnumz ametoa neno kidogo katika swala hili. Ni kwamba hii hapa inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi ushindani katika game hii hapa ya Bongo Flava kati ya Diamond Platnumz na Harmonize uko wazi kabisa, na kwamba ushindani ni wa hali ya juu, kwa sababu ukitazama tu ni kwamba hivi karibuni tu Diamond bwana ameweka kidogo ameweka wazi kuonyesha kabisa kwamba anawatizama na anashindana nao au anawafanyia vitu fulani hivi. Bwana, ni zile fitna za kimuziki, ni hivyo fulani hivyo. Maendeleo ni kitu kizuri sana kwa sababu inasababisha game ya Bongo Flava inakuwa na amsha amsha fulani hivi na game inazidi kwenda mbele. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba Diamond Platnumz bwana, ndani ya masaa 3 tu yaliyopita amepiga screenshot ya wimbo wa Zuchu Nisamehe katika trending, katika tabu ya katika channel ya YouTube kule upande wa YouTube amepiga trend, amepiga picha ya screenshot na pia akaonyesha kabisa pale ikiwa namba 1 on trending, lakini maneno au caption ambazo ameziandika Diamond Platnumz ndio zimeleta maneno kidogo, zimeleta mshamsha. Sasa ameandika kwamba baada ya kuposti hiyo picha ya screenshot ikionyesha account ya YouTube ya Zuchu ikiwa na wimbo wake ule pale wa Nisamehe namba 1 on trending, Diamond ameandika kwamba akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe, bila njaa njaa, unapendwa sana. Akamtagi pale Zuchu, akaweka na alama kidogo ya ua, bila janja janja, sorry. Ameandika kwamba akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe, bila janja janja, unapendwa sana. Akamtagi hapo Zuchu. So baada ya hapo ni kwamba hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa anarusha jiwe upande wa pili, anarusha jiwe upande kule wa Konde Gang, kama amesema kabisa kwamba hapa kwamba akaunti yako mwenyewe, akiwa anamaanisha kwamba akaunti, yani ile akaunti ya YouTube iliyotumika kuposti kazi ya Zuchu ambayo sasa hivi inafanya vizuri na imemtoa Harmonize pale on trending namba 1, ni akaunti imetumika ya Zuchu. Yani ule wimbo wa Nisamehe wa Zuchu umepostiwa katika akaunti ya Zuchu yeye mwenyewe ambayo ina subscriber 161,000, na yani hiyo inamaanisha kwamba anawacheka kidogo upande wa pili, kwa sababu kule kwa Ibra yeye nyimbo yake ya One Night Stand featuring Harmonize ni kwamba imepostiwa katika YouTube channel ya Harmonize. Ni kwamba ile ngoma ya One Night Stand imepostiwa katika channel ya Harmonize. So ndio maana huku Diamond yeye akaandika kwamba akaunti yako mwenyewe, yani akaunti ambayo imetumika kwa Zuchu ni ya kwake mwenyewe, na pia vile vile nyimbo ni ya kwake yeye mwenyewe. Baada ya hapo, yani Diamond baada ya kusema kwamba akaunti yako mwenyewe, akaandika tena kwamba nyimbo yako mwenyewe, akiwa anamaanisha kwamba wimbo ule hakupiga kolabo na msanii mkubwa labda, yani ule wimbo ambao ameutoa Nisamehe wa Zuchu sio collab, yani ni Zuchu mwenyewe kama Zuchu amesimama katika ngoma hiyo. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba hicho ndo kitu ambacho amekidondosha hapo, ni kama fumbo hivi, anazungumzia kama yani nyimbo yako mwenyewe. It means kwamba upande wa pili kule Ibra sio nyimbo yake yeye mwenyewe, ni featuring Harmonize ambaye ni msanii mkubwa tayari na ana fan base. So baada ya hapo akaendelea kusema kwamba namba moja yako mwenyewe, it means kwamba ndo kama hivyo tena amesha take over pale katika trending tab ya YouTube kwa upande wa Tanzania akiwa namba 1 on trending.
Bila janja janja, yani bila kufanya figisu figisu za hapa na pale, ni kwamba Harmonize nani Diamond Platnumz anamsupport Zuchu na kusema kwamba kiukweli inaonyesha kabisa kwamba Zuchu anapendwa sana kwa sasa hivi. So ni kitu ambacho kiukweli we mwenyewe ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Je, unazungumziaje upepo alionao Zuchu? Na pia vile vile unazungumziaje upepo alionao Ibra? Je, ukishindanisha Ibra na Zuchu nani ni mkali zaidi? Yaani ukimshindanisha Ibra kutoka Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize Konde Gang jeshi, na pia vile vile ukimshindanisha na msanii kutoka pande za WCB ambayo yuko chini ya Simba Chibu D Chibu Day, hapa namzungumzia Zuchu, msanii ambaye yuko chini ya Simba Chibu D Chibu Day Chibu Dangote Diamond Platnumz. Je, nani mkali kati ya Zuchu na Ibra? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu, una like, una share na kucomment. Kwa sasa hivi naishia hapa, tukutane katika video inayofuata kwa ajili ya fastest updates, uchambuzi wa kina na vitu vingine kama hivyo. That's it, your boy is out. Yeah.